Watu wengi walikuwa wanalikimbilia, baadhi ya wananchi wakatotoa mafuta pale, ghafla tu limelipuka buu, moto ndo umetanda eneo zima. Sasa sisi watu ambao tulikuwa tumekaa karibu ya lile tenki ndo moto unatuvamia, yani moto wa mafuta ya petroli ukawa unapaa. Ni hivyo tu, lilikuwa limedondoka, lilikuwa linatoka Dar, limekuja mpaka pale mita ya sheli ya Olex likadondoka. Si dereva alikuwa amelala, si alikuwa amelewa.
Sababisha vifo vya watu wengi takriban 61 na majeruhi kadhaa ambao wanaendelea na matibabu. Kazi yetu kubwa sisi ni kuzima moto na kufanya maokoaji, lakini pia na kushughulikia dharura zote isipokuwa uhalifu. Na katika hilo vijana wetu walifika mapema wakajitahidi kuzima moto, lakini pia kujaribu kuhifadhi miili ya watu ambao wameumizwa na wale ambao wamefariki, ili baadaye utambuzi uweze kufanywa na kwa wenzetu ambao watafanya upelelezi pengine wa DNA waweze kukuta angalau mabaki ya miili hiyo kwa ajili ya kuwatafuta ndugu zao kwa ajili ya kuwahifadhi vizuri. Moto umeshazimika kwa kutumia wapiganaji wetu waliokuwa wanashirikiana pamoja na wale wa polisi pamoja na wa TPDF ambao waliunganisha nguvu zao kwa kutumia magari kutoka polisi, kutoka Mzinga na kutoka fire station ya Morogoro mjini. Kwa hiyo nimetoka Dar es Salaam na mimi kwa ajili ya kuja kuungana na wenzangu ili kama kuna sehemu za kumalizia tuweze kumalizia, lakini pia ninazo salamu za Mheshimiwa Rais ili niwafikishie watu wa Morogoro na Watanzania wengine ambao wameguswa na tukio hili. Mheshimiwa Rais naye pia amepokea kwa mshtuko sana taarifa za ajali hii ambayo imesababisha vifo vya Watanzania kadhaa na wengine ambao ni majeruhi, na nawaombea wapumzike pema peponi wale waliofariki, lakini pia nawaombea kupona haraka wale majeruhi ambao wanaendelea na matibabu. Kimsingi nitoe wito kupitia tukio hili kuwataka Watanzania mahali popote walipo kujiepusha kusogelea magari ya ajali, hasa hasa magari ambayo yamebeba mafuta. Na kama wangeweza kujiepusha na kukaa mbali nayo, inawezekana hata hili tukio lisingeweza kuwa kubwa kama hivi lilivyo kubwa. Aghalabu tumeona duniani na hata humu nchini watu wakikimbilia kwenye maeneo ya ajali na wao wakasababisha moto na sio ajali yenyewe, kwamba pengine inawezekana hizi ajali zikatokea na tukaepuka vifo, tukaepuka majeruhi kama tukiacha tusisogelee yale maeneo ili tuache vyombo vinavyohusika viweze kwenda kushughulikia maeneo hayo. Kwa hiyo nitoe rai mahali pote, ajali zipo lakini zinaweza zikaepukika, na hata zikitokea zinaweza pia tukakwepa madhara makubwa yakawa ni madhara madogo kama tukiwa tunayaacha maeneo ya tukio bila ya kuyasogelea, iwe ni ajali ya aina hii au hata ajali nyingine. Huo ndio wito wangu kwa Watanzania, kwa sababu hii ndio njia pekee tunayoweza kukwepa vifo vingi vya watu ambao tunawahitaji sana. Kwa hiyo binafsi nitoe pole, lakini pia nitoe tahadhari, ajali hii pia iwe ni funzo kwa watu wengine kutokusogelea kwenye maeneo hasa magari ambayo yamebeba mafuta. Na kama wangeweza kujiepusha na kukaa mbali nayo, inawezekana hata hili tukio lisingeweza kuwa kubwa kama hivi lilivyo kubwa. Aghalabu tumeona duniani na hata humu nchini watu wakikimbilia kwenye maeneo ya ajali na wao wakasababisha moto na sio ajali yenyewe, kwamba pengine inawezekana hizi ajali zikatokea na tukaepuka vifo, tukaepuka majeruhi kama tukiacha tusisogelee yale maeneo ili tuache vyombo vinavyohusika viweze kwenda kushughulikia maeneo hayo. Kwa hiyo nitoe rai mahali pote, ajali zipo lakini zinaweza zikaepukika, na hata zikitokea zinaweza pia tukakwepa madhara makubwa yakawa ni madhara madogo kama tukiwa tunayaacha maeneo ya tukio bila ya kuyasogelea, iwe ni ajali ya aina hii au hata ajali nyingine. Huo ndio wito wangu kwa Watanzania, kwa sababu hii ndio njia pekee tunayoweza kukwepa vifo vingi vya watu ambao tunawahitaji sana. Kwa hiyo binafsi nitoe pole, lakini pia nitoe tahadhari, ajali hii pia iwe ni funzo kwa watu wengine kutokusogelea kwenye maeneo ya aina hiyo.
Mtazamaji wa TBC, ni Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto, kamanda hapa Andiginyi, akieleza mengi kuhusiana na tukio lililotokea. Kama unavyoshuhudia hapa ni gari ambalo limehusika katika ajali hii.